Jamal Abdul Babu ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, MNEC wa mkoa wa Mwanza, na leo tarehe 27, na mimi kama raia, kama Mtanzania, nimetimiza haki yangu ya kupiga kura, kwa maana kama ibara ya 5 inavyosema, raia wa Tanzania anayefikisha masharti basi ana wajibu wa kupiga kura. Kwa hiyo nimetimiza masharti yangu na haki yangu ya kikatiba ya kupiga kura. Lakini jambo la pili ambalo nimeshukuru leo, hali ni ya utulivu, hali ni ya ulinzi na usalama ni nzuri, na wananchi wengi wamepata hamasa na wamehamasika kuja kupiga kura. Na mimi kama mkazi wa eneo hili nimekuja kushiriki na wenzangu katika kupiga kura, nikizingatia kwamba mamlaka ya serikali za mitaa, serikali inapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba, na mimi nimeweza kushiriki kwa ajili ya kutoa mamlaka hayo kwa viongozi wetu. Kwa hivyo ni matarajio yetu viongozi wetu watakapopatikana leo, basi watakuwa waadilifu na waaminifu. Lakini nimeshukuru sana swala la ulinzi na nimeona watu wameendelea kuhamasika. Kwa uhakika kutokana na 4R za Mheshimiwa Rais za maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko pamoja na ujenzi mpya wa taifa, kwa kweli watu wamehamasika, na hii yote ni kutokana na utawala bora wa nchi, lakini kimsingi kuzingatia haki za raia. Watu wamehamasika na tunazidi kupongeza na kushukuru. Na mimi baada ya kupiga kura hapa, na hakika watu wawili watatu kule majumbani ambao hawajafika, basi na uhakika nao watakuja kushiriki katika fursa hii ya haki zao za kikatiba. Na baada ya zoezi hili, kama tulivyoelekezwa na masharti ya wasimamizi wa uchaguzi, tunatakiwa sasa turejee majumbani kwa utulivu na kwa hali ya usalama kabisa, tukisubiri mpaka tutakapotangaziwa matokeo au yatakapokuwa wakati umefika yakawa yamebandikwa. Ya hali ya mvua leo katika mkoa wetu wa Mwanza na wilaya yetu, waendelee, kwa sababu unapomchagua kiongozi na wewe unakuwa umeshiriki kabisa moja kwa moja kumpata kiongozi ambayo ni kiunganishi kati ya serikali kuu na serikali za mitaa, na maendeleo yanaanzia chini. Kwa hiyo tunapopata kiongozi, maana yake tunaanza kuungana na wenzetu kushiriki katika kuleta maendeleo na kuleta ustawi kwa wananchi. Kwa hiyo washiriki ni muhimu sana kuchagua kiongozi tunayemtaka na tusichaguliwe tukaja tukalalamika. Ni fursa imetokea, ni ya kikatiba na inatokea mara moja katika miaka 5. Mimi kwa kituo hichi ambacho nimefika, kwa kweli hali ni ya utulivu, na kama walivyokuwa wameelekeza, wakina mama wajawazito, watu wazima wenye umri kidogo, wazee, wamepewa kipaumbele kutanguliwa, hata kama tulikuwa kwenye foleni, hakuna ambaye alikuwa tayari kumruka mwenzake. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri na tumekaa kwenye mstari vizuri na hakuna fujo yoyote, na ni rahisi kabisa kupiga kura. Haumalizi hata dakika 2 unakuwa umemaliza hizo zoezi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo halichukui muda mrefu, lakini ni la muhimu kabisa katika kuhakikisha tunapata viongozi katika level ya serikali za mitaa.